Operation Free Tundu Lissu, katiba mpya. Tunaelewana? Ndio tunazungumza. Na naomba sana watu mlioko hapa, hata mnaotoka CCM, mnisikilize kwa makini, kwa sababu nyie ni maagent, wanawatumia kama maagent, kama mawakala wa kutesa familia zenu karibu nchi hii. CCM ni genge la watu wachache, few individuals. Kwa sasa ni wachache mno, ni cronies ambao wako karibu na Samia Suluhu Hassan ambaye hajachaguliwa kuwa kiongozi wa nchi hii. Uongo kweli? Kuna mtu amemchagua Samia hapa? Kuna mtu amemchagua Samia hapa? Kuna mtu amemchagua huyu Kafupi, sio Kafupi, anaitwa Idari, simjui, sijai kwa sababu wabunge ambao hawana content, hawana nini. Kwa Samia hajachaguliwa. Uongo kweli? Waliua watu ili ajiweke madarakani kwa nguvu, na sijasema mimi tu, African Union wamezungumza hivyo. Sema African Union, Umoja wa Afrika umesema Tanzania hakukuwa na uchaguzi. SADC imesema hivyo. SADC ni nchi za kusini mwa Afrika na sisi tumo, wamesema Tanzania hakukuwa na uchaguzi. Thabo Mbeki Foundation wamesema Tanzania hakukuwa na uchaguzi. Uongo kweli? Umoja wa Ulaya umesema Tanzania hakukuwa na uchaguzi, kulikuwa na uchaguzi. Uongo kweli? Dunia nzima, vyombo vya habari, CNN imeonesha mauaji makubwa ya vijana wetu tarehe 29 na tarehe 30. BBC, Al Jazeera na hata vyombo vya ndani vya habari, ingawaji tunajua ni vyombo ambavyo havina uhuru, vinafanya kazi kinafiki, lakini bado viliweza kuonesha mauaji makubwa na vinathibitisha kwamba hakukuwa na uchaguzi. Na bahati nzuri, tusikilizane vizuri, dunia hii imeendelea sana, sawa sawa. Sasa hivi teknolojia ilipofikia duniani, wewe unakuwa na simu, hiyo simu ya mkononi ya kwako, simu inaweza kutumika kama microphone, mtu akaifungulia akakuza unachozungumza nyumbani kwako na mke wako. Hiyo simu hiyo inaweza kutumika kama remote control. Hiyo simu unatembea nayo, inahesabu umetembea hatua ngapi, inaandika calories kiasi gani, yani umetumia nguvu kiasi gani. Simu ya mkononi hiyo. Kwa hiyo dunia imesogea sana. Kwa wale mlioagiza na kutekeleza mauaji ya watu wetu, kuna satellite angani inaona kila kilichofanyika na inaona hata hapa tunapozungumza. Haya mambo ya mauaji hayataisha mpaka mtakapowajibika na kuchukuliwa hatua kama mlivyofanya. Tunaelewana vizuri? Haiishi mpaka iishe, sawa sawa. Kwa hiyo mtu asiwadanganye kwamba wameua watu na itaisha hivyo. Kwenu askari wadogo, sheria haiwaruhusu nyie. Sheria imestipulate, inaeleza wajibu wa askari ni upi. PGO, Police General Orders, amri za polisi zinaeleza ni nini ufanye, ni nini usifanye. Sheria yenu ya Police Service, Police Auxiliary Act inawaeleza ni nini mnachopaswa kufanya na nini mnapaswa kufanya. Kwa hiyo haya mambo mnayotumia kwamba ni maagizo kutoka juu, naomba niwafundishe kidogo kabla sijaingia kwenye hoja zangu. Mwaka 1945, mwaka 1900 na ngapi?
45 baada ya vita kuu ya pili ya dunia. Kulikuwa na dikteta anaitwa Adolf Hitler kule Ujerumani. Tusikilizane vijana sasa. Mimi ni mwalimu, nataka tuingie darasani na polisi wapate elimu. Adolf Hitler aliyeingia madarakani kule Ujerumani akaanzisha vita kuu ya pili ya dunia. Nchi nyingi zikaingia vitani na baadaye alishindwa na akaamua kujiua. Baada ya kujiua, kuna watu alikuwa nao, wale aliokuwa na watuma kutekeleza ule uovu. Wakati ule wa Israel, the Jewishes, waliuawa zaidi ya watu milioni 2 kwa kuingizwa kwenye torture chambers. Torture chambers yalikuwa ni magara yanajengwa makubwa, inaingizwa gesi mle, mtu anaingizwa na mke wake na watoto wake, anaungua mpaka anakuwa majivu. Kwa sababu Adolf Hitler alisema wa Jewish ndio waliwasaliti wakashindwa vita ya kwanza ya dunia. Kwa hiyo akaua watu wengi. Na kuna watu waliokuwa anawatumia polisi wa wakati huo, ma RPC wa kwake wa nchi ile, ma OCD wa nchi ile, vibaraka wengine, vyombo vya ulinzi na usalama wa nchi ile. Baada ya vita kuu ya pili ya dunia walishtakiwa kwenye mji wa Ujerumani unaitwa Nuremberg. Kuna kesi maarufu sana, mama yangu OCD si nani uliyeko hapa kasome, inaitwa the Nuremberg Trial. Mpanda Peoples, polisi walipoitwa na wale watu waliotekeleza maagizo batili kinyume cha sheria, waliulizwa, hebu tueleze kwa nini wewe uliua watu? Oh, mimi niliagizwa kutoka juu. Sheria inasemaje? Sheria inakuelekeza kufanya nini? Sheria inanielekeza mimi askari John Heche nikitaka kumkamata Roda nimweleze mimi naitwa Afande John Heche wa cheo fulani na kutuhumu wewe Roda Kunchela kwa kesi ya unyang'anyi, kwa hiyo nitakuweka chini ya ulinzi. Una haki ya kumpigia ndugu yako simu au mama yako au ndugu yako mwingine aje na kupeleka kituo fulani cha polisi. Ehe, ndio sheria inasema hivyo, ndio. Ehe, kwa nini wewe ulimteka bila kumkamata kwa mujibu wa sheria? O, mimi niliagizwa. Kura chuma. Kura chuma. Wale wote walihukumiwa, wengine kunyongwa na wengine walihukumiwa kufungwa kifungo cha maisha. Inaitwa the Nuremberg Principle. Mpaka sasa hivi wakili anajua ninachosema. Kwenye sheria zote duniani ilianzishwa hicho kitu kinaitwa Nuremberg Principle, kwamba huwezi kufanya makosa then ukasema uliagizwa. Mlioua watu wetu kwa kisingizio cha kuagizwa, watu ambao hawakuwa na kosa, wanadai uchaguzi huru. Mwelewe, haitaisha mpaka iishe. Na kwa jinsi nimezunguka nchi hii naiona hii nchi imeenda, hii imeenda, hii imeenda, hii. Kuna mtu anabisha hapa? Wangapi anasema hii imeenda, hii imeenda, hii imeenda, hii imeenda, hii imeenda, hii imeenda hii. Sasa hapa ni mimi tu, hajaja mpakwa mafuta mwenyewe ambaye amechaguliwa na Mungu akapigwa risasi 36 na Mungu kwa jinsi alivyoipenda nchi hii akasema wewe na kuondoa kwenye umauti, uje ukatoe watu wangu kwenye umaskini. Nchi pekee niliyoiwekea Tanzanite kwenye dunia nzima, nchi pekee ambayo nimeipa, nchi ambayo ina makaa ya mawe, ina nickel na cobalt zinazotumika kutengeneza betri za simu na injini za ndege, nchi ambayo ina almasi, nchi ya ziwa kubwa kuliko yote Afrika la pili duniani, nchi yenye ziwa lenye kina kirefu kuliko yote Afrika la pili duniani, nchi ambayo ina mlima mrefu kuliko yote Afrika wa pili duniani, nchi ambayo ina kila kitu unachokijua, mbuga kubwa za wanyama kuliko zote. Hii ni nchi teule na Mungu ametuteulia Tundu Lissu, yeye aliyepigwa risasi akasimama, Aje atupeleke kwenye nchi ya asali na maziwa. Kwa hiyo ndugu zangu, hii nchi itaondoka. Huu ni mkutano wa kawaida, sio wa kampeni. Mmeacha shughuli zenu, mmekuja hapa. Maana yake mnaunga mkono tunachokisema. Hatuna ruzuku. Kote tunakoenda tunachangiwa. Hatujatuma gari. Wangekuwa nakuja hapa. Ndio maana nilimwambia yule kijana wa shule kwamba kupambana na Chadema tutakupasua kifua. Ukija hapo nasomba watu si kutoka Mlele, si wapi, si Tabora. Sisi ni kipenga tu kwamba Heche yuko hapa, uwanja ndio huu hapa, ndio huu hapa, ndio huu hapa. Wanaweza kweli? Kwa hiyo ndugu zangu, namalizia kwenu polisi. Sisi hatuwachukii. Tunaelewana vizuri? Tunawapenda. We love you. We love you. Jana nimesema nchi hii polisi wasingekuwepo, au duniani polisi wasipokuwepo, na ndio maana St. Augustine aliondoa kitu kinaitwa free will, tungeumizana sana. Mwenye nguvu angekukuta una mke mzuri, kwa lugha ya kisasa vijana mnasema demu, angekunyang'anya kwa sababu anakuzidi nguvu. Uongo kweli? Akikukuta una iPhone na yeye hana, angekunyang'anya. Kwa hiyo polisi wapo kulinda law and order. Law and order. Sema law and order. Sasa tunawapenda. Tunawapenda. Nchi nyingine na dunia nyingine, hao watu wanaitwa men in uniform. Wakiingia hata kwenye gari, siti imebaki moja, unasimama unawapisha kwa heshima walionayo. Lakini kwenye nchi yetu hawa watu pamoja na kulipwa vibaya, unawezaje kijana mdogo unaagizwa kuua mtu na unaua? Dhambi yote ya damu ya mtu innocent inabaki kwako na kizazi chako, na wote mlioua watu mlaaniwe na vizazi vyenu vyote vilaaniwe. Tunahitaji, kwa sababu na nyie mmepigika, tuwe kitu kimoja. Ukiagizwa kufanya kitu kinyume cha sheria, piga saruti, afande na kushukuru, lakini sheria hainiambii hivyo, sitatekeleza. Full stop. Wana uwezo wa kukufukuza kazi, lakini sisi tutaingia, tutabadilisha hali hiyo. Tunataka watu wanaojiamini, na nitaeleza kwa kina kuhusu katiba inavyowashika miguu. Sasa hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, nimemsikia huyu bwana anaitwa Patrobas Katambi, waziri wa hawa mapolisi. Waziri wenyewe wa Patrobas anajua yule aliyemteua hakuchaguliwa. Kwa hiyo ni waziri ambao hata wenyewe ni waziri dhalimu, hauna haramu.